Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media. Upo nami Hanko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukusii kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na wiki hii ama leo nimeona ni vema nikuletee yale ambayo yamekuwa yakitrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuitwa mama wa taifa. Kila mmoja ametoa maoni yake na ni uhuru kwa kila Mtanzania kutoa maoni yake alimradi asikiuke sheria na taratibu za nchi. Hivyo basi nimeona ni vyema nikushirikishe nawe una maoni gani kuhusiana na hili, lakini pia nikuletee maoni niliyoyachukua mawili matatu kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hili limeanzia wapi? Hili swala la Mama Samia kuwa ni mama wa taifa limetokea baada ya askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kati Singida Dr. Cyprian Ilinti kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aridhie kuitwa mama wa taifa kwa kuwa ni rais wa kwanza mwanamke Tanzania, kama ambavyo ilivyotokea kwa rais wa kwanza mwanaume Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyoitwa baba wa taifa. Kutokana na hili ambalo limetokea Oktoba 16 katika maadhimisho ya miaka 60 ya mkoa wa Singida, ambapo Askofu Ilinti alisema kwamba wao Singida wanamshukuru rais kwa kuleta fedha ambazo zilitolewa taarifa na mkuu wa mkoa wa Singida, na kwamba amepeleka mengi miradi mbalimbali. Kwa hiyo viongozi wa dini wanamhakikishia asiogope kelele za mamba, afanye kazi, na wao wanaendelea kumwombea kwamba asiwaogope vibwengo na vinyamkera, vitashindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kutokana na hoja hiyo basi, watu mbalimbali wametoa maoni yao, na pengine mimi ni kuchambulia machache tu. Kuna huyu ambaye amesema hili la kwamba mama aitwe mama wa taifa halina mjadala, tayari ni mama wa taifa. Watanzania sote tumeunga mkono wazo hili. Ni maoni yake. Maoni mengine ni haya: kwa hiyo mama wa taifa au sio? Nina familia inanitegemea. Ameweka hivi mmoja anacheka, basi ni hivyo. Amefuata mwingine ametoa maoni yake, ameuliza uko kwenu umeme upo? Na mwingine akajibu kwamba ongeleni, huku kwetu toka asubuhi hakuna umeme, mafuta yapo juu, daladala zimegoma. Mtoa maoni mwingine akasema askofu hapo hajachanganya dini na siasa kama wale wateki waliosema uuzwaji wa bandari. Ni maoni yake Mtanzania ambaye ameyatoa, ni haki yake kutoa maoni yake. Mwingine amesema ni kweli anastahili sana kuitwa hivyo, lakini kama taifa tutakuwa tumekiuka maadili yetu, kwa maana aliyopo Mama Maria Nyerere ambaye alikuwa mke wa baba wa hayati Julius Kambarage Nyerere, na hakuna asiyejua duniani kuhusiana na hilo. Haya ni baadhi tu ya maoni ambayo yametolewa na baadhi ya Watanzania kuhusiana na kauli ya askofu wa KKKT Dayosisi ya Kati Singida Dr. Cyprian Ilinti kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Aridhie kuitwa mama wa taifa kwa kuwa ni rais wa kwanza pekee mwanamke nchini Tanzania, na kama ambavyo ilivyotokea kwa rais wa kwanza mwanaume hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, haya ndio nimekuletea kwa siku hii ya leo. Wewe una nini la kuzungumza? Basi hacha komenti yako hapo. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii? Lakini pia ni vema na haki kushare katika mitandao mingine ya kijamii kuhusiana na taarifa hii. Vile vile umuhimu wa kusubscribe na kulike pia. Mimi sina la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante, bye bye.